Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kunusurika kukatwa mikono kwa ndugu Mohamed Rajab, mkazi wa kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Mtu huyu ni mtu mwenye ualbino, na kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa katika kituo cha runinga ya Azam TV siku ya tarehe 25 Aprili 2022 na baadaye ikazunguka kwenye mitandao ya kijamii, ndugu Mohamed Rajab alishambuliwa na watu wasiojulikana waliokuwa na lengo la kumkata mkono au mikono yake. Baada ya taarifa hizi kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilichukua hatua ya kufanya utafiti ili kubaini ukweli juu ya taarifa hii ya kusikitisha, ambapo kwa mujibu wa utafiti wetu tulibaini kuwa taarifa hizi ni za kweli licha ya kutothibitishwa na jeshi la polisi mpaka sasa, lakini ndugu jamaa na majirani walithibitisha ni kweli kabisa. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo hilo na wanafamilia, wahalifu hao walijaribu kutaka kumkata mikono yake, kitendo ambacho hakikufanikiwa kwa 100%, lakini alijeruhiwa vibaya. Ndugu Mohamed alijeruhiwa na mapanga pia sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa kipindi takriban miaka 5 sasa, kutoka 2015 mpaka mwaka 2020 tulikuwa hatujapata matukio yoyote ya mauaji ya watu wenye albino. Na hii ilikuwa ni baada ya juhudi mbalimbali za wadau mbalimbali, jeshi la polisi, mahakama, asasi za kiraia, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na kadhalika, kufanya juhudi kubwa katika kukemea, kuwakamata wahusika na kuwapa adhabu kali kwa mujibu wa sheria. Lakini mwaka 2021 mwezi wa 5 mkoani Tabora kulitokea mauaji ya kikatili pia ya mtoto mwenye albino ambaye anadaiwa kuwa na umri kati ya miaka 4 mpaka 7. Mtoto huyo mwenye asili ya albino mwili wake uliokotwa ukiwa umeng'olewa kikatili viungo ikiwemo mikono na kadhalika. Lakini mwaka huo huo mwezi Novemba kulitokea tukio jingine lililohusisha imani potofu dhidi ya watu wenye albino. Tukio hilo liliripotiwa mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, ambapo mwili wa marehemu Bwana Heri Shekigenda ambaye alikuwa amezikwa katika makaburi ya wilayani humo ulifukuliwa na viungo vyake kuchukuliwa. Sasa wasiwasi wetu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kurudi kwa hili soko haramu la viungo vya watu wenye albino, soko ambalo lilidhibitiwa kwa takriban miaka 5. Hivyo basi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa wito ufuatao. Wito kwa jeshi la polisi pamoja na serikali. Jeshi la polisi na serikali ihakikishe kuwa watuhumiwa wa kesi hii wanakamatwa, kwa sababu ndugu na majamaa na marafiki wapo ambao walithibitisha kutokea kwa tukio hili, na mtu mwenyewe aliyedhalilishwa mwenye albino yupo. Kwa hiyo upelelezi ufanyike kwa wakati na kufikishwa mahakamani kwa hawa watuhumiwa na kupatiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini pili, kupanua upelelezi wa kesi hizi ili kukamata wahamasishaji wa soko hili haramu la viungo, hasa watu wenye imani za kishirikina wakisaidiwa na waganga wa kienyeji ambao wanaamini imani za kishirikina, ili wachukuliwe hatua za kisheria. Wito kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na asasi za kiraia, natoa wito kwamba turudishe upya jitihada za pamoja na mikakati ya kukemea vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino, kwani kurudi upya kwa matukio haya mfululizo kunaashiria kurudi nyuma tena tulikotoka mwaka 2015. Wito kwa wananchi kwa ujumla, wananchi watambue kuwa haki zinafuatana na wajibu. Hivyo kila mmoja ana wajibu wa kuheshimu haki za wenzake na kuzilinda. Haki ya kuishi na haki ya kuwa huru dhidi ya ukatili ni haki za binadamu, ikiwemo watu wenye albino. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi bila kuwa na amani. Kukata viungo vya watu wenye albino ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 225 cha sheria ya kanuni ya adhabu, wengine wanaita Penal Code, sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Lakini mbili, Watanzania na wananchi wote kuwa mstari wa mbele kutoa taarifa za matukio ya aina hii pindi yanaporipotiwa. Na tatu, wito kwa wananchi, utajiri na mali vinapatikana kwa kufanya kazi peke yake, tena kwa bidii na juhudi na maarifa, lakini sio kwa kuua au kunyofoa viungo vya binadamu wengine. Mwisho kabisa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapenda kutambua juhudi ambazo serikali imezifanya ili kupatikana kwa mpango kazi wa taifa wa watu wenye albino ambao unaitwa National Plan of Action for Persons with Disabilities. Hivyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa rai kwa kila anayehusika kwa pamoja ahakikishe utekelezaji madhubuti wa mpango kazi huo ili kulinda haki za watu wenye albino. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Inamaanisha nini kiusalama? Ni mbaya. Ni mbaya sana kiusalama. Kwa sababu leo mtu mwenye albino haishi kwa amani, anaweza kukatwa kiungo wakati wowote, atembea bila uhuru. Kesho kutwa watasema wafupi kama mimi na wenyewe wanatafutwa. Kesho kutwa watasema wembamba wanatafutwa. Kesho kutwa watasema wenye upara. Mnakumbuka wakati mwingine wanasema wenye upara sijui kichwa chao kikiweka sijui kwenye uvuvi kinaleta samaki. Yaani imani tu ambazo hazina maana kabisa. Sijui mikono sijui iwekwa M sijui. Yaani vitu ambavyo havina msingi kabisa. Ni imani tu za kishirikina, imani za kichawi ambazo hazina maana yoyote. Na Tanzania au tuseme Afrika kwa ujumla basi ingekuwa imeendelea sana kama kwa sababu ndio hizi imani za waganga zinafanyika. Nchi zilizoendelea hazina haya mambo, lakini mbona wameendelea? Kwa hiyo ni imani ambazo kwa zinatakiwa zikemewe kwa kiasi kikubwa na usalama wa jamii unakuwa umekosekana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.